Bana, best yangu alinigongea last week.
Last week.
Last week bana, ni baba nimegongewa. Sasa huyu jamaa nilikuwa namuomba keja.
Eh.
Sasa nyumbani kwetu huyu mrembo hakuwa anataka kukuja nyumbani juu ilikuwa mbali. Sasa nikaamua huyu jamaa nimuombenge keja kila Friday.
Eh.
Kwa sababu ilikuwa kila kamrembo katokee nigonge. So unaona?
Oh, uko unataka kwenda lojo wewe.
Si ndio sasa?
Eh.
Sasa huyu jamaa ilikuwa Friday last week.
Mm.
Nikajaribu kumpigia simu nimuulize kama mrembo wangu ametokea. Jamaa ashiki simu yangu. Kufika nikaona viatu vya mrembo kwa mlango bwana. Isaje nimununulia.
Inauma.
Ndio, na hizo viatu nilikuwa nimembaya Monday. Sasa kufika kwa mlango nikaona, ai, hizi viatu ni za huyu mrembo wangu. Kwani huyu jamaa kunaendaje? Kuingia ndani.
Eh.
Jamaa amegonga kitu yangu hata.
Pole sana baba. So leo unataka kumulika nani?
Sio nataka nimulike, kwa nini ananigongea?
Haya, chukua microphone baba. MulikaMwizi wa Mapenzi.
Sawa. Sasa wewe Bayo kutoka Lutungu wewe. Mazee umenikosea sana bana. Ulinigongea hiyo mali yangu bana, na nilikuwa nimepanga ni wewe mtoto. Lakini umenigongea bana Bayo, sijafurahia sana wewe Bayo. Lakini ni sawa tu. Wewe kuja tu uniambie ni kwa nini uligonga mali yangu, kwa nini? Na wewe uko na mrembo wako. Mimi nataka tu kuja uniambie kwa nini uligonga mali yangu. Na ulikuwa tu unanisaidia vizuri keja yako. Hadi heri ungeniambia niachane na keja yako, nitafute keja ingine kuliko ugonge mali yangu. Na mali mrembo wangu hapo wewe pia wewe. Mimi na wewe imeisha hivyo, sitaki stori zako, manake huwezi kurana na pesa yangu. Yaani huwezi niambia kitu kama hiyo. So stori yangu na wewe imeisha.